Yes, mambo vipi mtazamaji wa Mino Bongo? Karibu once again, asante sana kwa kutufollow na kusubscribe YouTube channel yetu. Bwana, nilikuletea exclusive interview na brother ambaye alirekodiwa na mchepuko wake wakiwa wamelala na mchepuko akamposti kupitia Instagram na ikatrend sana. Na brother alifunguka, nadhani kama umeitazama video hapo chini utakuwa umepata majibu ya namna brother alivyofunguka. Sasa tumeamua kuja kumtafuta mwanadada ambaye anadaiwa kumrecord au kujirekodi akiwa na mwanaume wake ambaye ndio huyo brother ambaye ndio mchepuko wake na kujiposti kupitia Instagram. Tunataka kujua kwa nini alifanya hivyo na nini ambacho kilimpelekea haswa kufanya maamuzi hayo. Mambo vipi?
Poa, niko poa.
Uko poa? Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Glory.
Glory.
Yes.
Okay. Hongera sana, umeupiga mwingi sana Instagram huko, tunaona umelipua huko.
Kwa nini?
Si video inadaiwa kwamba umechapisha video kwenye mtandao ili kujitambulisha. Je, ni kweli?
Yes, ni kweli kabisa.
Ulirekodi ile video ukiwa na umelala na jamaa na ukaposti kwa akili zako timamu, si ndio?
Kwa akili zangu timamu kabisa.
Okay. Kwa nini ulifanya hivyo Glory?
Alikuwa ananidanganya, ndo maana.
Alikuwa mwongo mwongo.
Yes, alikuwa mwongo, alafu kwa kipindi kirefu. Yeah.
Mna muda gani?
Miaka 3.
Miaka 3 ina.
Mm.
Na miaka hiyo 3 yote amekuwa akikudanganya.
Ndiyo, amekuwa akinidanganya yuko na mimi peke yangu, kumbe ana mke. Kwa hiyo nikaja kugundua kwamba ana mke. Nikataka mke wake ajue pia.
Kwamba mpo, hayuko peke yake.
Eh. Mm.
Kwani ulishawahi kuzungumza naye kumuuliza bwana, ni kweli kwamba una mke? Akakwambia sina. Ukamuuliza unanioa lini? Akakujibu.
Kwa jinsi ambavyo mimi nilikuwa namuona huwezi ukajua kama ana mke. Kumbe ana familia kaiacha huko nyumbani kwao. Ehe. Na kuhusu hayo mambo mengine, alikuwa ananiambia kwamba atanioa, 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 atanioa. Alafu hamna chochote ambacho kinaendelea.
Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Kabisa, ndo nikaja kugundua hayo mambo kama ana mke.
Okay.
Nikaumia, kwa hiyo nikaona na mimi ngoja nifanye jambo.
Kuna watu watasema kwamba lengo la wewe kujiposti vile ilikuwa ni kumgombanisha na mkewe, labda mkewe aondoke ili wewe ukave nafasi. Wako sawa?
Ikiwezekana pia. Mm.
Unampenda bado mpaka sasa?
Yes, mi namuhitaji.
Unampenda kweli?
Mm. Ndiyo.
Okay. Miongoni mwa maswali ambayo tulimuuliza na akasema yeye hana majibu ni kwamba wewe ulijuaje password zake? Kwa sababu anasema simu yake na password sana sehemu nyingi nyingi, lakini alishangaa wewe password zote uliweza kuzitoa na ukaweza kurekodi kupitia simu yake na kuposti Instagram.
Namuonaga.
Wow, yani ulikuwa unamfuatilia kwa muda mrefu namna anavyotoa mapassword.
Yeah, ajue. Ndiyo. Namuonaga, namchunguza muda mrefu sana.
Okay.
Kwa hiyo nikajua. Na nikatoa.
Okay.
Simple tu.
Uliposti tu Instagram au uliposti kwenye status WhatsApp pia?
Niliposti Instagram, nikaposti pia Facebook.
Uliweka Instagram na Facebook.
Mm.
Kwa hiyo ulitarget hizo platform mbili kwa sababu ulijua ndo ndugu zake wengi wapo huko.
Kabisa. Kabisa.
Okay.
Mm.
Aliamka tu, video inaonyesha baada ya wewe kumrekodi na nini, akaamka timbwili likawa kama limeanza. Baadaye hatujui mliishia wapi, maana video ilikatia katikati. Mliishia wapi?
Tuligombana sana. Nikaamua tu niondoke nimwache. Kwa hiyo niliondoka nikamwacha.
Kwa madai yake anasema kwamba baada ya wewe kurekodi ile video na kuposti, alikuja kushangaa baadaye, anakuja kuangalia Instagram yake haipo, hakuiona. Ulifanyaje ukurasa wake wa Instagram? Ulilog out ukabadili mambo au ilikuwaje?
Yes, nime log out. Afu nikabadilisha password.
Okay.
Mm.
Kwa sasa hivi hawezi ku access.
Hawezi yeye. Mm. Lakini mi naweza.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo wito wako kwake yeye ni nini?
Achague moja. Kama anabaki na mke wake au anabaki na mimi. Achague moja.
Kwa hiyo achague kama anabaki na mke wa ndoa au kama atabaki na wewe mchepuko.
Yes.
Kwa madai yake anasema kwamba kuna vitu fulani ambavyo ulikuwa unamfanyia ambavyo ni kama utondo utondo fulani hivi ambao kwa mke wake alikuwa hapati. Hivi ni nini hicho alichokuwa unamfanyia Glory?
Yeye ndo anajua. Mm. Yeye ndo anajua.
Kinda najua.
Yes.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo lengo lako sasa hivi umeona limetimia kwa asilimia ngapi?
Kwa 90% zinakaribia kwa 100, muda sio mrefu.
Okay.
Mm.
Ameshakutafuta?
Hawezi kunitafuta.
Kwa nini?
Bado yani bado pamoto hapajapoa.
Wewe unamtafuta?
Mimi mwenyewe pia sijamtafuta.
Ila unaamini atakuja kukutafuta baadaye?
Atakuja tu. Atakuja tu kunitafuta.
Okay. Akikutafuta una sharti lipi la kumpa pindi atakapokuja kwako, Glory, njoo nataka tuongee, tukae chini tuzungumze. Una masharti gani mawili ambayo utampa?
So mawili. Mmoja tu. Amwache mke wake anioe mimi.
Amwache?
Huyo mke wake anioe mimi.
Kwa hiyo akitaka mrudiane, amwache mke wake, hapo ndo mtarudiana.
Ndo hivyo. Anioe mimi hapa. Yes.
La sivyo?
Hakuna kitu kitakachoendelea.
Nadhani amekuwa akikuomba kwamba ufute ile video. Anakuomba hivyo kwamba futa video, futa video. Vipi? Unafikiria kufuta hiyo video? Maana nahisi hata message atakuwa anakutumia.
Sasa hata nikifuta haina maana. Kwa sababu watu wanayo.
Waisha posti wewe.
Kwa haina maana. Mimi naweza nikafuta lakini watu bado wanayo.
Ni kweli kwamba nyinyi ni waigizaji au tuseme ni ma content creator? Watu wengine labda watachukulia kwamba ile video mliiweka katika hiyo nafasi ya content. Ni kweli au ile ilikuwa serious kwamba umefanya vile seriously, huna utani?
Hiyo sio content. Ni serious kabisa.
Okay.
Yes. Ni serious.
Okay. Okay. Wewe kipindi chote cha miaka 3, kipindi huko na jamaa, ulikuwa na yeye peke yake na wewe uko na mchepuko?
Sina mchepuko. Ndio maana hadi nikaposti na hiyo video nikaiposti.
Mpaka sasa. Okay.
Kwa sababu sina mchepuko.
Okay. Sasa hivi naamini kuna watu wanakuja labda wanakutongoza kwa sababu wewe ni binti mrembo na nini. Unafikiria nini?
Kwa sasa hivi bado kwanza. Maana koloni linaweza likarudi.
Unamsikilizia? Ona wewe pia unampenda mshikaji eh?
Ndio.
Kwa hiyo kama anavyokiria kwamba kuna vitu ulikuwa unamfanyia na wewe pia kunaonekana kwa jamaa kuna namna unapata vitu extra.
Kabisa.
Kweli.
Iko vizuri.
Okay. Itakuwaje kama atasema kwamba mke wangu nampenda, nitaendelea kuwa naye na wewe pia nakupenda, nataka nikuoe. Labda nataka nikuoe mke wa pili.
Nitajifikiria kuhusu hilo.
Baada ya kujifikiria amesema kwamba mimi nataka nikuoe mke wa pili na nitakupa stahiki zako zote, na mke wangu pia siwezi kumwacha, na yeye pia nitampa stahiki zake zote.
Nitajifikiria kuhusu hilo.
Mwisho na
Akishakuja kusema sasa, nitajifikiria kuhusu hilo.
Lakini unahisi mafikirio yanaweza kufikia wapi, kwenye kukubali au kukataa?
Aisee, nusu kwa nusu.
Okay. Kwa upande wake amesema familia imekuwa ikimsumbua tangu hizo video zipostiwe, na amekuwa akilalamika, wamekuwa akimlalamikia sana, ikiwemo mke wake na watu wengine kadha wa kadha, ndugu jamaa na marafiki. Wewe kwa upande wa familia yako ilikuwaje? Kwa sababu pia ni binti na naamini ile video hata ndugu zako pia waliona. Wewe kwa upande wa familia yako walipokeaje?
Da, aisee, pia kwa upande wa familia yangu pia imekuwa jau.
Lakini
Yani wamelipokea ile, vipi tena? Unajua?
mbona kama unatuzalilisha?
Yes.
Ndio alisema hivyo. Mama yupo?
Yupo.
Uliongea naye nini baada ya kuona ile video?
Niliongea naye akasema nimeona huku kuna vitu vinaendelea, nikamwambia tu huyo sio mimi. Edit.
Kweli.
AI.
Kwa kumalizia, wewe ni kabila gani?
Mimi mtu wa Tanga.
Ndo maana
Ndio maana nini?
si jamaa anavyolalamika kwamba anavyopata kwako hajawahi kupewa kwingine.
Kweli? Basi itakuwa ndo hivyo hivyo.
Okay. Una lipi la kumwambia sasa jamaa? Na hii video pia itamfikia yeye.
Nimwambie tu siku nyingine ajaribu kuwa mkweli. Sio kila mtu unamdanganya, unajua, kwa sababu mtu anakuwa anaweka malengo yake kwako, alafu kumbe wewe muongo. Una mke nyumbani. Hiyo jau, unaweza hata ukauliwa.
Okay. Basi mimi nakushukuru Glo.
Sawa, na mimi nakushukuru pia.
Asante.
Asante na wewe.